Huyo mshosho ameenda ku accuse Baba T akisema Yana, sijui ni Yana ama ni Yano, atoke TikTok na asikaribie Baba T na bibi yake kwa sababu hao ndio walifanya Chira akapotea. Like seriously? Chira akiingia kwa fame alikuwa already drunkard, alcoholic. So Baba T walisababisha aje? Amemwaccuse vitu nyingi, amemwaccuse vitu nyingi zenye hata siwezi takata kusema. Yani kenye naweza sema, as much as mnataka kusema wamembrainwash, there is no amount of brainwashing that can be done in a day for someone to change aongee hizo vitu ameongea. This is her character. Her character basically, character yake ni mbaya tu, ni mtu greedy. Juu Shosha anajiheshimu, hata angekubali kuingia live TikTok kuongelea mtu amekuwa there for her. Mara holiday alifosiwa na hakuna kitu amejibu hata moja. Akiulizwa title deed imeandikwa jina gani, hasemi. Aya, Obidan alikuja, anaulizwa na Diana, Obidan alikuja lini? Juu Diana alikuwa anataka kujua timeline ya hizi stories zimelipuka. It's very important to know kama alienda maybe recently, maybe 2-3 days ago ndio alienda kwa shosho. Akimuuliza anasema hata ni mimi nilimuita. No, hajakuuliza nani aliita nani, ameuliza alikuja lini. You know, she was avoiding all the important questions. Ndio ujue ni shosho mang'aa. Na Chesoni said something. Chesoni said Shosho doesn't deserve even a coin because Shosho was part of Chira's depression. Yes, Chesoni said that. Na nikapiga mawe kweli kweli, because I thought ni shosho kama yule shosho wangu, kama shosho wa mtu yeyote amejiheshimu. But after kuingia live kuongea vitu zenye ameongea, nimejua ni mang'aa, na sahii ni kusaidia Chesoni. Hata kama Chesoni anatafuta njia zote pia za kukula mchango kama hao wengine, kina Truth Watchdog, kina au watu wote, mpaka kuna The Don mwenye ni sudo mwenye ako behind this, Nyachieta akiwa anaota atafanya fundraising ya 8 million. Nimejua ni shosho mang'aa. I'm supporting Chesoni but nakuambia move on. Juu mchanga itatendeka hapa. Mchango haitatendeka hapa. Mi nataka tu elewe. Hakuna mchango ya Chira itafanyika kwa hizi platform. Hiyo heri twende mpaka Safaricom. After 8 million tena mrudi hapa mchango. Are you sick? Imagine hawataki huyu kijana apumzike. Actually you people, you hate Chira so much. You don't care about Chira. Eh? Nyachieta amesema yeye mwenyewe she sent Brina. Kwa nini aliinsist kutuma Brina even after kila mtu alisema asikuwe part of hii mchango? Wakenya walikataa asikuwe part of hii mchango. Akacheza game akitumia jina Chira. Bado hakutuma hata shilingi kwa mchango ya kumzika. Aya, akacheza game akitumia Chira. Brina told us alikuwa na hata Abi. Abi, kama uko hapa panda useme kama hukusema. Panda useme hukusema. Nyako alibaki na 60,000 ya Chira. Juu nakumbuka Chira akilewa alikuwa anatusinyaka anasema ako na pesa yangu. Ako na pesa yangu, kwani ni mongo? Nipeleke mahali mtanipeleka. Ako na pesa yangu. Sinilete. Watu wanamwambia nyamaza, juu alisaidiwa afai kuda. Chira clan ndio walinisaidia Nyaka kunipa pesa yake hata shilingi moja. Watu wanamuona ni kama ni fala. Chira was very brilliant. Chira anajua Nyako hakumpea hata shilingi. Alitumia platform, alimtumia for popularity na akamtumia kunini magifti zenye zilitumwa hiyo siku zote alichukua juu ilikuwa platform yake. Chira is a big name. Chira was a big name. Chira was a big name. Nyachieta, na najua uko hapo, uko sawa kutusikiza. Juu sisi tu ndio ukuweka on toes. Sisi ndio tunakuweka on check. Hebu ona mpaka nakufanya uende kuuliza permission ya kwenda kuvisit grave. Juu jana nilisema uwekewe taya kwa shingo.
You have to do it to prove us wrong. Eh? Lakini hautaifanya na michango, no. Hakuna mchango inaendelea hapa juu ya Chira. Chira alizikwa, nyi watu even forgot hata tulipata mwizi. Do you know you even at mwizi, murderer. Do you even forgot tulipata the alleged murderer. Not murderer, alleged, because we don't know. You even forgot hakuna mtu mwenye anaulizia stori za huyu venye alikufa. Shosho mwenyewe is not even interested. Yako interested na pesa. Alafu mkuje kuniambia ati nyinyi you really care about nini, justice for Chira. No, it is money you want for private investigator. That is what you are asking for. Thanksgiving ya Chira ni gani hiyo? What about Thanksgiving ya Chira? Hiyo sielewi. What is that? History ya Chira tumemaliza. Yaani tumemaliza, hakuna mchango ya Chira itawahi happen hapa. Na msijaribu, mlionauka the other day walitengeneza posta na Nyako walikuwa wanataka kunini kuweka nini ati fundraising, ati nini fundraising ya babake Mona, babu ya Mona, yani babake baba Mona anahitaji pesa. Wakatengeneza posta uka mbio mbio, akapatia mwizi mwenzake. They are planning a Thanksgiving. Hizo zote ni wizi. Hizo zote ni wizi. Hiyo Thanksgiving sijasikia. Hizo zote ni wizi. You should let that boy rest. You never loved him akiwa alive the way you want to pretend like you care about him so much. You are caring about him akiwa kwa grave. Wakati alikuwa live hapa alikuwa anarushwa rushwa hapa mpaka mnamwambia hakuna kitu yenye hamkumwambiaga. I'm not saying Chira was a saint. No, but you never showed the kind of love you want to pretend here and show now. People like even Jason nimewajua sahi kama Chira amekufa mimi sikuwa nawajua. Mwiti ndiye alifanya nikajua Chesoni. Chira ni mtu alikuwa anaingia hivi anatusiwa akiingia live. Sahi mnamkulia mnaitwa ma Thanksgiving still ni kutumia Chira. Mnamtumia for clout and all these gifts and everything. Thanksgiving. Peter, it's not violence, it's just spreading awareness. Ati Thanksgiving. Thanksgiving, it's about my gift na nini, kutumia tu mtu, yani mwache apumzike ule kijana. Kijana alihangaikaga akiwa kwa hii dunia mpaka saa hii amepumzika, bado anahangaika. Ai, let him rest. Na ni nani ajuagi mtu akizikwa grave urudi chini, eh? Mvua ikinyesha especially. Eh? Mtu hakutoa hata shilingi moja, but now she cares a lot about kaburi. Hakutoa hata shilingi moja, one bob. Beaver, thank you. Now you want us to believe that she cares a lot about the grave of someone she never wanted to see him get buried, because we all contributed because of what? We contributed because we wanted Chira to rest in, to be laid to rest. She never participated. But Candles alifanya content ya kulia mara tatu. Candles akaenda mpaka kwa field kuwasha nini, acheni niwaonyeshe. Hizi sarakasi zote alifanya.
Tap tap guys.
Unaona wenye wamependa makaburi. Huyo ndiye alitumwa aanze na kufagia hizo kaburi zao kwanza. Huyu ndiye huyu Nyanyarukia huyu alienda Kenya tu, na kwani aliweka nini ama ameweka mapera hapo kwa kifua? Mbona ni kama kifua amekuwa na kama ya mwanaume na sasa naona ni tofauti.
Amevaa zile bra, zile booster. Ni zile booster za bra ama? Na hapa chini kwa nini makende ama?
Amehara.
Imagine.
Can I say something?
Yes.
Yeah.
So chenye mi naweza sema, hata kama nao wakati watu walikuwa wanachanga kwa Chira, yeye alikuwa amejitoa akasema yeye ashughuliki kabisa. Kwanza akatoanisha Baba T sana, akamwambia wewe unataka tu michango. By the way, niko na hiyo clip naweza play.
Nicheze, mnataka sound?
Yes, mnanisikia?
Yes, nakusikia.
Play it. Hapo pa kujitoa kwanza.
Okay. Yenye niko nayo ni hiyo ya akitoanisha Baba T. Let's see if ametaja hiyo ya kujitoa. Like, just a moment.
Hizi vitu zote alifanya ni magifti alikuwa anataka.
Just a second. Ndio hii.
Alitumia huyu mtoto kama content, huyu mchawi. Hizi vitu zote alikuwa anafanya, it was content. Mara baluni anafungua ile ya kupuliza na mdomo, si ya helium. Ana nini nakataa kwenda juu, kesho yake anaamkia. Hivi zote alifanya.
Okay, ndio hiyo.
Hamtaki na nani, sema sitaki na ujiondoe hapa Ray. Ati hatutaki. Tunacheza, cheza. Enda fungua live yako usichezeshe.
Ngoja, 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 ngoja niongeze volume.
Tactics za kuchanga pesa za matanga.
Ngoja.
Nitakanyaga shingo. Stop pretending. Tactics za kuchanga pesa za matanga. Nimerudia. Baba Talisha, stop pretending. Hiyo nini? Hiyo nini? Patieni Rina na Obidan na Mwiti.
Wa?
Hiyo maua. Patieni Mwiti, Obidan na Brina.
Hapo sasa President.
Baba Talisha, narudia. Stop pretending. Nikanyage shingo vizuri, akose kupumua. Why are people pretending? Why are you guys pretending?
Waluya na matanga
Wanaenda kulia kwa mochari ati hii Brian amekufa. Stop pretending.
Chawi wewe, ghasia. Umetuchosha. Ah.
Na mnichokonoe.
Prezo, we're gonna stand with you. Me as King Master, we're gonna stand with you.
Sasa hiyo ndio wako pale mbele ati I'm taking care of Shosho. I'm taking care of what?
Yes.
I'm taking care of what? Wewe sasa sisi sio watoto wadogo.
Yeah, and you know, you run the street, yeah. Ukishasema umesema. Prezo akisema amesema. Team Gugu. Akisema amesema.
Jifanya
Inauma, inauma.
ati hii ati wana Brian sahi post after post, post after post ni Brian, post after post. Wacheni kujifanya.
Sasa hivi Brian amepumzika, umepiga simu nyuma ya tent unataka mchango.
Stop, mnajifanya hapo, wacheni kujifanya.
Ghasia.
Kanyaga mtu mpaka shingo, kanyaga. Koma. Stop pretending. Baba Talisha, stop pretending. Najifanya hapa ati Brian, Brian. Hata kutafutia Brian nyumba ilikushinda. Hata kumpangia ilikushinda. Sasa ndio unajifanya hapa. Ti baba ti baba ti baba ti baba baba ti baba ti baba. On camera with Brian.
By the way,
Yours. Nikanyage vizuri ama mjanisikia.
I think wamerudia ama.
Na muende mkaweke kwa TV juu nimesema.
wacha tuendelee.
Like I care. I've said the truth and let the truth reign. Ama mnipeleke kotini. Ni nini mnajifanya hapa?
Ooh.
Mna post Brian every 2 minutes.
Sister go.
Mkimduet. Mbona mko mduet akiwa mzima mzima? When he was stranded in the middle of the night, mlikuwa wapi?
Aha, hebu sikia hapo.
Akiomba nduthi impeleke nyumbani, mlikuwa wapi? Why didn't he call you if you were that friend that was close to him? Hata unaishi karibu na Brian. Mbona Brian hakukupigia simu 3 o'clock in the night? Because you are pretending to be so close and to be very emotional about Brian Chira. Wacha kujifanya, kwenda huko. Ulishahama huyo mtoto, mhame kabisa. Wacha kujifanya ati unakuja hapa na mambo ya shosho sijui nini nini.
JB,
Takanyaga shingo. Mtanipeleka kotini raundi. Sitaki kupendwa na mtu wowote.
What?
Let us tell the truth.
Please urudie hiyo clip.
hii picha umetoa wapi?
Wako wapi watu walikuwa active with Brian live?
Nakwambia simu yangu ingeweza nipeleka polisi.
Wako wapi? People who are pretending to be his friend now. Kipao cha mbele.
Simu yangu ingeweza nistaki.
Walimkataa. Anabenda alikuwa na birthday juzi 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 juzi. Wakikataa kumsalimia Brian mbele ya kamera. Juzi juzi, jana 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 hapa. Sasa mnataka nyinyi ndio mnapenda Brian kushinda kila mtu.
Hebu sikia.
Mbona mmehama hizo live zenu mkakuja hapo mnaelekea watu 10,000?
Hizi vituko zote alikuwa anafanya content ya kutrend na Brian.
Yes, ndio hiyo.
Three times she did this content. Kuwasha candle kama mchawi pale kwa nini, akiwa amevaa glove mchawi pale kwa nini, kwa park na kuna baridi.
Alafu ndio mi this was my nini, hebu nione kama hii.
Now some of you have left their jobs permanently. Wako kwa funeral organization department. Their one and only Brian has passed on. The things they could not have done when that boy was alive, sahi ndio wanafanya. Let us call a spade a spade. Sina chuki wala sina tamaa na mchango. Mi nasema tu ukweli.
Ndio hiyo umemake sure mpaka unataka kunini kuifanya.
Let us be there for each other when we are alive.
lakini
Let us be concerned about somebody's well-being wakiwa uhai. Ikikuja hapa kwa burial, let us just bury people like the Muslims do.
Hebu sikia, sikia, sikia hapo.
Even the billionaires of billionaires in Muslim culture, they bury them so simple. Msiwache
Tuendelee.
Imepitwa. Okay, imeisha. So mi nilikuwa nataka kusema hivi before ni mute.
Aki Dr. Eunice, I just like the way you like you analyzing.
Even me.
Eh, unaenda straight to the point yani. Ehe.
Because mi napenda empowerment and giving a nini like what do you call it, awareness. Yes. Hii ndio nataka kusema, like yes, ako so touched, anataka kwenda kutengeneza kaburi because na tumeona nini wakati wa mazishi nini alijitoa. Kwanza kuna siku ya mazishi, kuna siku mzima, by the way, the whole day alizungusha the whole TikTok. Watu wakaanza kusema ako na bipolar, watu wakaanza kusema this is the bipolar now we usually talk about, mpaka watu wakaanza kusema si anyang'anywe simu. Alipea watu stress. So now after amejitoa kwa hizi stori zote na actually the following day akakuja akaapologize, akasema, "Baba T, I'm so sorry, nilikuwa na kuingililia, go ahead, plan whatever you are planning," nini nini nini, hizo vitu zote. I'm okay with that. The problem I have with sahii sasa, wakati nao hii story imeanza kukuja tena ati Baba T mara maybe ni kama alitumia pesa kiasi akatumia on her own benefit or on his own benefit, sorry, or his own needs. Sasa umeanza kuingilia kati, unataka kuchangisha because mchango ya kwenda kufanya floods, watu wamesema hakuna mchango itafanyika hapa, so.